Iko kwa OP, unanenda kuna file pale. Tukakubaliana na waliopita, regime iliyopita, wakasema, mimi nikauliza mbona sisi tulipotokea, na it was coincidence, watu wa barani, ikiwa mimi ni mmoja wao, mimi ni mtu wa barani, walivyotolewa kuna wengine wamekuja. Sasa hiyo kitu kwa fikra za watu wetu imeshika, kwa nini sisi tulitolewa na wengine wamekuja? Unajua mimi nikisema nitaonekana kama pengine ni ukabila, si ukabila, tutafuteni sababu. Mimi niko na block vote zangu za Mpeketoni na watu wangu kule. Maana nilipokuwa na women rep na watu wangu na mpaka sasa na marafiki zangu. Na shida ziko, waziri. Sasa watu wa IDPs, ilipotokea post election violence, Kenya ilitumia rasilimali za taxpayers wakaregesha wale, na record ziko, na mpaka sasa bado mwaendelea, mtaambiwa muendelee kulipa maana hawajamalizwa kulipwa. Mimi nikauliza swali, sisi mbona hatujashughulikiwa? Wakasema wataambia county government, it is in record, iko OP, county government watupimie ardhi zetu. Ile miji iliyoanguka ni tisa, nine villages. Ya pili wakasema watafanya, wao walikubali county government watupigie, watupimie. Mimi nikaomba watufanyie na mawili kama walivyofanyia wengine. Operation Rudi Nyumbani. Sisi sahi watu wetu wanadhalilika, wako Mombasa, hawataki hata kurudi. Watu walikuwa raped, uliza. Watu walipigwa kule wakakimbia, mpaka sasa ukiwaambia warudi kule hawezi. Kuna watu wanakaa Lamu hapa mpaka sasa, au kuna watu wanakaa Siu. Siu walipopimiwa ardhi, waliwaambia watu wa Shanga, nyinyi huku si kwenu, mbona mpimiwe ardhi? Na ni kweli si kwao kule Siu. Kwao ni kule barani. Hatujapimiwa. Sasa hata kama watakufanya uzuri, ukisema washika ranchi wanunua. Wanunua, na serikali hata kufanya usawa, inunue, isimpokonye mtu wa ranch kama amefuata sheria, inunue, impimie yule alioingia squatter. Watu wetu linawauma, ndio ukweli. Linawauma kwa sababu sema sisi tulikuwa tumekuwa affected mwanzo, mbona hatukufanyiwa hivi serikali, au sisi si wa Kenya? So tuanzie huku. Au wanasema just because somebody amekuwa disciplined, hakuingia kwenye ardhi ya mtu, ndio huyo basi aachwe hivyo hivyo siku zote. So mpaka hili jambo tuliangalie, tuanzie mwanzo. Bwana Waziri, sisi tunasema huku ni moto, huku ni moto. Sisi kuna kijiji Kiwayu, Kiwayu Island. Kiwayu Island ina miaka mingapi hapa? Watu